Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea tena katika somo letu la Injili iliyosahaulika katika nyumba ya Mungu.
Ndio.
Tulijadili mambo mengi katika awamu iliyopita.
Ndio.
Moja ya mambo ambayo tulikuwa tumeyajadili ni kuhusiana na namna ambavyo watu wanashindwa kukemea dhambi ya ulevi, na umetuonyesha, umetupitisha kuonyesha dhambi ya ulevi.
Ndio.
Twende tukazungumze kwenye hii Injili ya leo ambayo inashindwa kukemea mavazi.
Ndio. Mavazi.
Mavazi, sio dhi, nimekosea kutamka. Mavazi. Leo tunaona kanisa la Roman Catholic. Ukiingia na mavazi ya ovyo wanakupa kanga.
Ndio.
Yaani Wakatoliki wana utaratibu ambao unaweza ukasema Wakatoliki ndio limekuwa kanisa la Pentekoste sasa.
Sawa.
Kwa habari ya utaratibu wa kujisitiri.
Sawa.
Wanafanya vizuri sana Wakatoliki.
Sawa.
Na wengine wanasemaga Wakatoliki ni kama taasisi tu, sio taasisi ya kiimani na vitu vya namna hiyo. Sio hoja yetu sana leo, ila kwenye eneo hili Wakatoliki wanafanya vizuri.
Ndio. Sawa sana, ni kweli.
Hao wa Pentekoste ambao wanasema wao ni watakatifu kweli kweli, wamepotea wapi? Wamesahaulia wapi hii Injili?
Okay, kwanza kiukweli ni swala la aibu. Ni jambo linalotia aibu. Wapentekoste ambao walitakiwa wawe ndio nuru ya ulimwengu, sasa wao wamekuwa sio nuru tena. Na Biblia iko wazi, inazungumzia masuala ya mavazi. Inasema tena na tena. Kwa mfano, katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Timotheo wa kwanza 2:9, Biblia inaeleza mambo ambayo yanaeleweka. Nami katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Biblia hapo inaeleza waziwazi kuhusiana na habari ya mavazi ya kujisitiri, na mavazi yoyote yale ambayo yanatajwa ambayo sio ya kujisitiri yanatajwa kama ni mavazi ya kikahaba. Na hata kama hatujui mavazi ya kikahaba, hata kama mtu hajui mavazi ya kikahaba ni mavazi ya namna gani, sharti anapaswa awajue makahaba huwa kazi yao ni kazi gani, ni ya kujiuza. Mavazi yao yatakuwa ni mavazi gani? Yatakuwa ni mavazi ya kumfanya mtu anayetaka kumnunua amnunue kirahisi, avutike ili kuweza kumnunua. Kwa hiyo mavazi ya kikahaba ni mavazi yoyote yale yanayomfanya mwanaume avutike ili kwenda kumnunua kahaba huyo. Na kwa ujumla Mithali 7:10 inasema, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Mavazi ya kikahaba yanatajwa hapa. Sasa mavazi ya kikahaba ni yapi? Kama nilivyotangulia kusema, ni mavazi yote ambayo yanaweza kumvuta mwanaume aweze kumnunua kahaba huyo. Kwa mavazi yote yanayobana mwili ni mavazi ya kikahaba, ya makwapa wazi mavazi ya kikahaba, vitovu nje mavazi ya kikahaba, yanayobana makalio, sijui aina fulani ya nguo anaita mwanamke nyonga, yote ni mavazi ya kikahaba, vimini mavazi ya kikahaba. Lakini leo utakuta hata mama askofu eti naye amekunguta suruali pale, mpaka unajiuliza huyu mama askofu anafunza kichwani au kuna shida gani? Unakuta mama mchungaji, unakuta viongozi, unakuta tena siku hizi wameenda mbali, wanasema sare, yani sare ya praise, sare ya wanakwaya, wanakunguta suruali pale. Hayo yote yanatajwa kwamba ni mavazi ya kikahaba. Na kanisa lililo makini, kanisa linalokumbuka injili ile ile iliyo sahihi, injili iliyo sahihi, injili ambayo ililetwa Tanzania. Wakati inaletwa Tanzania, wanawake walikuwa wavai suruali kabisa. Wanawake walikuwa wavai mavazi ya kikahaba. Mavazi yalikuwa ni ya kujisitiri. Walikuwa wanajitenga kabisa na dunia na watu wote. Mtu akiwa ameokoka alijulikana kirahisi kabisa kwamba huyu ameokoka. Hii ni injili imesahaulika leo. Leo angalia Assemblies of God sasa. Leo angalia FPCT. Leo angalia makanisa mbalimbali ambayo wanajisema ya Kipentekoste. Ni kinyaa, ni kinyaa, inatia aibu, inadharaulisha. Wale ambao wanaitwa Wakatoliki ambao walionekana kama ambao Wapentekoste, hawa Wapentekoste wanaoita Wakatoliki ni wapagani, wanawaita Wapentekoste ni watu wa mataifa, wanaita Wapentekoste wanawaita Wakatoliki ni watu ambao hawajaokoka. Lakini hebu angalia hawa ambao wanatajwa hawajaokoka kimavazi wanafanya vizuri kuliko nyinyi hawa walokole ambao wanajisema eti wao ndio watakatifu kuliko wao. Sasa mmewazidi nini Wapentekoste? Wapentekoste mmewazidi nini Wakatoliki? Kama ndio hivyo, utashangaa. Kwa mfano, masista wa kanisa Katoliki hawajichubui kabisa, hawavai suruali kabisa, hawavai kimini popote.
Masista hawajichubui kabisa, yani wako pure, wako natural, hawavai mavazi yote ya kikahaba. Sasa nyinyi ambao unasema wale wamepotoka, wewe yani Wapentekoste wamewazidi nini walokole? Nini walichowazidi? Ndio maana kama mchungaji mimi nimesema kufa na kupona, kanisa nalolichunga lazima livae mavazi ya kujisitiri, kwa sababu sisi tumezingatia kuishika injili ile ile iliyo ile ambayo kanisa la leo wameisahau, sisi tumeendelea kuishikilia kama ilivyo. Kwa hiyo kanisa lolote ambalo halizingatii mavazi ya utakatifu, mavazi ya kujistiri, Yesu sehemu nyingine anaweza kulitaja kama hilo ni pango la wanyang'anyi. Mimi naita ni kama dangulo tu lolote. Na Wapentekoste wanapaswa wajitafakari sasa kwamba kila kanisa wanalolichunga kama ni kanisa au kama ni dangulo lolote tu. Mimi kanisa la namna hiyo ninahesabu ni kama dangulo tu, ni kama mahali pa kwenda kujiuzia. Unamkuta Mkristo anasema ameokoka, anakwenda kanisani, amevaa nguo imembana mpaka anasema huyu anaenda bar, anaenda disco au anaenda kanisani. Ni aibu, ni aibu, ni aibu. Inatia kinyaa kwa namna isiyo. Unakuwa hakuna hata ushuhuda, hakuna hata uwezo wa kumshuhudia mtu ambaye anasema hajaokoka, mtu ambaye anasema hajaokoka. Hebu tafakari, hebu fikirie. Mama Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye habari za wokovu hazijui. Yeye ni Muislamu. Hivi unawezaje kwenda kumuhubiri Mama Samia na kumwambia Mama Samia okoka? Unaweza kwenda kumuhubiri umekunguta kimini chako afu mwambie Mama Samia, Mama Samia okoka. Utamwambia okoka wapi? Wakati mama mchungaji umekunguta kipensi, umekunguta nguo inaonekana makwapa wazi, nguo inaonekana mpaka ndani. Wewe ndio unaonekana kahaba kabisa. Wewe ndio unaonekana mzinzi. Unawezaje kwenda kumuhubiri rais wa nchi ukiwa unaishi maisha machafu? Wewe unasema yeye hajaokoka, wakati wewe kimsingi hata kwa muonekano wewe unaonekana mpagani. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Matunda ya mti yako nje ya mti, hayako ndani ya mti. Wewe unasema oh, mimi nimeokoka. Mungu mwenyewe anajua kabisa kwamba mimi nimeokoka. Ndiyo, Mungu anajua. Lakini sisi tunapaswa vile vile tujue kama Mungu anajua alafu sisi hatujui, wewe ni sawa sana mpagani tu yoyote. Mathayo sura ya 7 mstari wa 15, labda twende mtu mstari wa 16. Mathayo 7:16, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Mstari wa 17, vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri. Kama kweli wewe umeokoka, basi matunda yako yataonekana mwilini kwamba umeokoka. Hivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kwa hiyo kama unasema umeokoka, matunda yako tuyaone. Matunda hayo ni mavazi, maneno yako, lugha zako, mtindo kwa ujumla wake wa maisha. Unasema umeokoka, mavazi ni kimini, we ni mpagani, mwongo. Usiseme wala usijitangaze kwamba umeokoka. Tangu leo jitangaze kwamba wewe ni kama ni muuza mwili tu, kama wauza mwili, kama muuza mwili mwingine awaye yote. Na Yakobo kwa Roho Mtakatifu anaeleza, huwezi kusema umeokoka wakati huna matendo. Huna matendo. Wewe hautakiwi kujitangaza kabisa kwamba umeokoka. Katika Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 mpaka mstari wa 20, mpaka mstari wa 22. Labda twende moja kwa moja mpaka mstari wa 24. Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 24. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kwamba Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Angalia kwamba wewe unasema unamwamini Mungu, Kwa taarifa ya kwako, hata shetani anaamini, tena anaamini huku anatetemeka. Lakini tofauti ya shetani na mtu aliyeokoka, namna ambavyo anapaswa kuwa, shetani anaamini lakini hatendi chochote, hatendei kazi chochote katika maagizo ya Mungu. Sasa kama wewe unasema umeokoka na matendo yako na huna matendo katika wokovu, imani yako ina ufanano na imani ya shetani. Tena kwa taarifa kwako, shetani yeye amezidi. Anasema mstari wa 19, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai? Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Swala la imani bila matendo, kusema kwamba mimi nimeokoka, Mungu anajua. Rohoni, Mungu anaona kabisa moyoni mwangu kwamba nimeokoka. Sio swala la Mungu anajua. Biblia inatutaka na sisi tunaokuzunguka, sababu si roho yako hatuioni. Tunataka na matendo yako ndio atuthibitishie imani yako. Utaona Yakobo 2:26 wakati tunamaliza, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo haina lolote. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 20. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 20. Tukijiepusha neno hili, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunayoitumikia. Karama inayotajwa hapa ni wokovu. Wokovu ni karama, yani wokovu ni zawadi. Karama tafsiri yake zawadi. Gift in English inatajwa hivyo. Tukijiepusha neno hili, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunayoitumikia. Tukitangulia kufikiri yaliyo mema, si mbele za Bwana tu, ila na mbele ya